MUNGU HUWATUMIA WENZETU KUTUBARIKI, sehemu ya 6.
Matawi haiwezi kuwa juu mpaka kuwepo na nini kule mizizi. Lazima kuwepo na shina. Kwa hiyo usifanye kwamba wewe unajua sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo wewe una cheo, lakini usimdharau yule ambaye hana cheo, bado ni wa maana nini kwako. Yule jirani yako yule ni kweli ni msumbufu, ni kweli ana kelele, lakini bado ana sehemu kwako. Hata yule mume wako, hata yule mke wako, ni kweli ni msumbufu, ni kweli anakupiga makofi, lakini ana sehemu kwako. Ni kweli yule mke wako, yule mume wako hajaokoka, lakini bado ana sehemu kwako. Mungu anaweza akamtumia yeye ili wewe akubariki wewe. Haya, tunaendelea. Namna ambavyo tunapaswa tuwafanyie wenzetu ili Mungu atubariki kupitia wenzetu. Namna ambavyo tunapaswa tuwafanyie wenzetu ili Mungu atubariki kupitia wenzetu, ili Mungu atupatie vitu vingi kupitia wenzetu. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, si kwa kutazama tu kama nilivyokuambia mtazame. Kuna mambo unatakiwa uyafanye. Ukiyafanya mambo hayo, ndipo Mungu anakubariki kupitia kwa hilo ulilofanya huyo. Bado sitaki narudia mambo ambayo yatakupelekea wewe huyo unayemwangalia kwa wenzake kwake kwamba nyayoni Mungu amtumie kubariki wewe. Kuna mambo unatakiwa umfanyie, na usipofanya mambo hayo utamuona kila siku, utakuwa unamsalimia Bwana Yesu asifiwe kila siku, lakini baraka ambazo Mungu anataka akupatie kupitia yeye hakupi. Ni kweli mbinguni utaenda, lakini kuna baraka ambazo zimefika nyuma ya mgongo wa wewe jirani yako. Sasa kwa binafsi, kwa wachoyo, somo hili ni shida. Kwa watu ambao wazee vuna wana kidada, hili somo haliwawezi. Kidada manake wale wa huko wanasema bena, tunasema kidada manake wana malingo. Unajua kuna watu wana mapozi, wana malingo. Yaani hata kama nyumbani kwako kukaa kwenye ule mkeka wako wanaona kama ni shida. Ananata. Yaani vijana wanasema masharo, sharo. Yaani anaona kabisa kama ni kichefuchefu. Ndio maana Paulo akasema nilipoenda kwa hawa nikawa kama wao wenyewe. Lakini wapendwa walio wengi hawako hivyo. Je, ukienda kwa mpendwa mwenzako ambaye yeye amepika dagaa, mpaka ukute dagaa ni mpaka uingize mkono wote kwenye maji yale. Je, wewe unajisikiaje? Utaenda tena siku nyingine? Dagaa siku hizi tatu, afu mchuzi wa kumwaga. Wewe kwako hivyo vyote ushapita hiyo hatua. Utaenda tena? Wewe ambaye unavaa nguo wiki moja umezidisha, ikisha wiki moja imesha expire, imeweka pembeni, unavaa nyingine mpya. Yule mwenzako ambaye kila siku na mtoko wake ndio huo huo, je, unamuonaje? Je, mbona matawi naye? Akitoa hoja kwenye pale msikilize. Akienda wimbo nasema mimi nagoma kupokea nyimbo za wanaotunga wenzenu. Kwani watu vidonge vyenu. Akileta wimbo ametunga kwamba nimefunuliwa na Mungu, wimbo mnaupokea. Nafahamu. Msijibu tu kiasi rahisi. Mimi siongei kitu cha kuumba. Nafahamu vizuri sana. Ni mfuatiliaji wa chini chini. Kwa sababu maisha pia mwenzako yapo ovyo mpiga, basi hata kitu chake kweli pia inasema hekima ya nani? Ya maskini ufanyeje? Ugawiwe. Lakini tukwepe usitimize ile andiko. Ni kweli hekima ya maskini ukitoa hoja kwamba tajiri, kwa nini hauna hizi? Sawa, lakini wewe hilo andiko usitekeleze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo mbalimbali ya kuyafanya, lakini leo nizungumze tu moja kwa sehemu. Linasema hivi: kuwatendea wema, kuwatendea wema, ili Mungu awatumie wenzetu kutubariki, awatumie wenzetu kutupa vitu vizuri, ni lazima tujifunze kuwatendea wema. Wema ni nini? Wema ni yale mambo mazuri ambayo wewe unamtendea mwenzako. Kwa hiyo mambo yote mazuri, mambo yote ya huruma tunasema ni wema. Wema ni mambo mazuri anayoyafanya mtu au yenye roho nzuri. Ukisoma kamusi ya karne ya 21 inasema hivi, ndio inatoa hiyo maana.
Kwa hiyo tunapowatendea wenzetu mambo mazuri, tunapowaonyesha wenzetu huruma, basi kupitia hiyo huruma uliyoifanya kwa mwenzako, basi Mungu anapitisha baraka yake kwako. Simoni alipompatia chombo Yesu, maana alitendea wema, alitendea huruma, angeweza kabisa kunyima kwa sababu ni kwake, lakini alipompatia ndipo na yeye alipopata. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna wakati mwingine hatupati baraka fulani fulani kutoka kwa sababu hatutendeani wema, hatutendeani mema, hatutendi mambo mazuri.